Mtazamaji, katika Tanzania yetu imeangazia pia moja ya makabila ambayo ni maarufu sana duniani, na si Tanzania tu peke yake, hata nchi za jirani ni maarufu sana, kabila la jamii ya watu ama jamii ya Wamasai. Nipo katika boma la Seneto, moja kati ya eneo ambalo jamii ya Wamasai wako hapa na kambi yao kubwa ambayo ndiyo familia zao zinaishi katika eneo hili. Hebu tukaone namna ambavyo jamii ya Wamasai wa eneo hili wanaishi na kuendesha maisha yao ya kila siku.
Umekuwa labda ukisikia tu, lakini Tanzania yetu leo hii inakuonyesha namna ya jamii hii ya Kimasai inavyoishi na huduma zao wanazopata kwa kila siku. Huyu ni mtoto wa chifu ambaye ametupokea hapa na eneo linaitwaje? Porokai. Porokai. Eneo hili la Porokai, na kiukweli tumefurahi. Bado hatujaonyeshwa vingi, lakini kidogo tu tumefurahi na tunaenda kuonyeshwa namna ambavyo wanaishi, maboma yao wanavyoyatengeneza na vitu vingine. Ungana nasi, kipindi hewani ni Tanzania Yetu.
Tulia taa enkayioni. Tulia taa enkayioni eng'or. Oh, mincho sii ilo tung'ani lairo Kiswahili.
Kwa hapo naweza kaingia.
Shi. Ala ore taaduo sinye iyie.
Tumeingia kwenye boma na bado tuko na mtoto wa chifu ambaye ndiye mwenyeji wetu hapa. Tumeingia kwenye boma, mtoto wa chifu umetuonyesha, lakini hatujajua namna ambavyo utaratibu humu kunaishi familia ngapi na wanaishije.
Hapa ndio nyumba kimoja, babangu ana wanawake 11.
Ndio.
Lakini kila mama atakuwa na nyumba yake. Hii ndio nyumba ya Kimasai.
Ndio.
Hapa ni kitanda ya baba na mama.
Ndio.
Hii ni ya watoto.
Okay.
Alafu humu ndani kutakuwa na sehemu ya ndama wale wadogo, tunaweka ndani kwa ajili ya wanyama.
Ndio.
Tunafunga kwa kule.
Ndio.
Alafu hapa ndio jikoni, sisi hapa ndio uji tunajiandaa kwa ajili ya watoto wadogo. Tunatumia mavi kutengeneza, tunatumia mavi ya ng'ombe.
Ndio.
Zile kuni ndogo ndogo.
Ndio.
Alafu hizi acacia tunachukuaga kule porini.
Ndio.
Zikikauka tunaleta, alafu tunakuja kutengenezea nyumba. Lakini ni wakina mama wengi ndio wanatengeneza nyumba, sio mama mmoja.
Okay.
Mfano hii wanaweza kutengeneza wakina mama saba au nane kwa muda wiki 2. Lakini sisi tunakuwaga na tunahamahama kwa ajili ya wanyama. Saa ingine hapa hamna maji, tunahama kwenda sehemu nyingine. Alafu tunaacha baadhi ya watu hapa, mfano mama mjamzito au watoto wadogo, tunaacha huku. Sisi mamurani tunahamisha ng'ombe kule. Baada ya mvua kunyesha kama sasa hivi tunarudi kukaa sehemu yetu.
Na baba yule akioa, anaanza kuoa mke mmoja mmoja.
Ndio. Ndio.
Haoi mpaka awe amejenga au anaoa ndio ajenge?
Yaani atakuja kujenga kwanza boma lake.
Ndio.
Kwa sababu hii ni boma. Si unaona wakati ule
Yapo mengi tuonyesha.
Ya pili ndio inafuata.
Ndio.
Ya tatu ndio inafuata.
Ndio.
Lakini pia mimi ninayo mke, lakini mke wangu yuko hapo katikati.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba za baba ziko juu, za watoto wake ziko chini.
Ziko chini.
Za kwetu ziko chini. Na pia baadhi ya sasa hivi tunaanza kupanua, kuna nani nyingine hapo tunatengeneza, maana tuko wengi sasa hivi. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, tunatengeneza kwanza ndio mlete mama.
Ameshaoa mke wa kwanza, anataka aongeze mke wa pili.
Ndio.
Anajenga boma jingine alafu ndo analeta mke wa pili.
Huyo mama mwingine wa kwanza, huyu mwingine wa pili anakuja kwanza kukaa kule, wanakuja kuendelea kutengeneza nyumba wakati bado yupo.
Okay. Kwa hiyo analetwa ili ajenge kwanza nyumba yake, alafu ndio anaolewa waanze maisha. Na hakuna size ya mwisho, anaweza akachukua hata wake 16 ama 17 na kuendelea.
Mpaka 20.
Mwisho 20. Mpaka sasa hivi ni watoto mko wangapi? Watoto tu wa baba huyo na mama tofauti.
33.
Mko 33. Na nyinyi mmezalisha wajukuu wangapi?
Wa kwangu mimi.
Wa kwenu wote sasa, yani jumla wote mko wangapi?
Jumla wote tupo karibia watu 50.
50. Wote wa baba mmoja, mama tofauti.
Baba mmoja,
Maisha yenu hapa yakoje kwa upande wa chakula na mambo mengine? Chakula mna wote mnakuwa mna share ama kila mmoja anatafuta kivyake?
Sisi chakula chetu kikuu ni damu, maziwa na nyama.
Ndio.
Alafu tunatumia ng'ombe, yani tukichinja dume moja, tunahakikisha kila mama anapika hapo nani yake kidogo, labda kilo 1 ya nyama. Lakini sana sana tunakunywa maziwa. Ndio chakula kikuu zaidi, maana sasa hivi ng'ombe si hawana afya. Kwa hiyo tunatumia maziwa kunywa na kuchanganya na uji.
Umeniambia mnahamahama. Hapa ni sehemu ya ngapi kuhamia kuanzia mlivyoanza?
Sehemu ya nne.
Ya nne. Mnachukua muda gani tena kuhama kwenda eneo jingine, au mpaka litokee tukio ambalo litaweza kuwavurugia hali Mwezi wa saba tena mnahama?
Mwezi wa saba.
Na mlishawahi kuhama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine?
Hapana. Mkoa huu Arusha.
Mnazunguka tu hapa. Kwa hiyo licha ya kuhama kwenu huenda mkazunguka mkarudi tena hapa hapa.
Kwa sababu mfano baba yetu anaweza akafa kwa mfano, nasemea.
Yes.
Lazima hata kama popote pale Mtoto wake labda mimi nikitaka kuanzisha boma langu, inabidi nianzishe katika yale mazingira ya baba yangu. Sababu sisi mfano baba yetu akifia hapa, ile kaburi lake huwezi kukaa mbali naye, lazima ukae naye karibu, na hata mjukuu wangu akikua lazima aweke boma karibu na nani ya baba yetu.
Kwa mfano jamii ndugu yenu hapa, jamii ya Kimasai akaolewa na ndugu kabila nyingine, mfano mimi, maana mimi nimeshaona kidogo una wadogo zako kidogo ni wazuri hapa, nitauliza kama hawajaolewa ili angalau nilete ng'ombe.
Ndio. Ndio, mfano wewe.
Anaruhusiwa kwenda mjini kuishi huko?
Anaruhusiwa kwenda mjini, lakini saa zingine anaweza tu, mfano mkikubaliana, anaweza kuja kuangalia familia yake na kurudi pale.
Na kwamba kama kipindi cha sikukuu, ndio.
Na sisi pia hapa kwenye hii boma yetu, kwenye baba yetu anasomesha watoto.
Ndio.
Mimi sijaenda shule, lakini kuna wadogo zangu wanasoma sekondari, wanasoma wapi, tunauza ng'ombe, na saa ingine mtoto anapata, sasa hivi shule ni bure, na unaweza kumtafutia tu mtoto matumizi, anasoma kule, anakuja baadaye nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada kama wiki tu watoto watakuja.
Kwa ajili ya likizo.
Naona baba yetu anasomesha watoto 16 hapa.
16. Na
Alafu hapa kuna shule ya watoto wadogo, kindergarten, hapo kwenye hii boma.
Okay.
Lakini baada ya hapo wataenda shule ya msingi ni public, karibia kilomita 3, 3 4 kutoka hapa.
Wewe umesema hujapata bahati ya kusoma. Wanao vipi? Unawasomesha?
Nasoma mimi mtoto wangu yuko darasa la pili, mtoto wangu ana miaka 9, maana una watoto watatu.
Ndio.
Mwingine ana miaka 5, mwingine ana mwaka na miezi 2. Mtoto wangu wa kwanza yuko shule ya darasa la pili.
Kwa mfano mimi nimemuoa dada yako ama ndugu yako yoyote, kipindi gani anatakiwa aje huku?
Ndio. Ndio.
Kipindi cha sikukuu labda ama kipindi gani?
Muda wowote tu anaweza kaja.
Muda wowote.
Au lakini sasa hivi watu wamedevelop kidogo. Mfano mimi sijasoma, lakini nilikuwa nataka sana nisome. Sema sikupata bahati ile.
Naam, naam.
Nazungumza mimi sasa hivi nazungumza Kiingereza kidogo. Jinsi ya kuwakaribisha watalii, kuingiza ndani, nazungumza kidogo.
Wageni,
Sema Kiingereza haiko vizuri, haiko fresh, lakini zungumza ile ya kawaida tu mgeni anaweza kanielewa.
Kusalimiana, kumkaribisha.
Kusalimiana, kuingiza huku ndani. Sasa hivi mimi nikiongea na Kiingereza naweza tu nikaelewa, nikakujibu fresh fresh nini, utaniwekea fresh tu.
Unatamani siku moja mkaishi huko mjini kwa muda mrefu?
Mimi mfano nasemea kama mimi naweza nikasema nataka kwenda kuishi mjini, lakini pia unaruhusiwa. So lakini kama hujapata bahati labda kuna wenzangu, mtoto mmoja wa babangu anasomesha na mgeni, anasoma pale sasa hivi yuko chuo.
Ndio.
Anasoma vizuri tu, anasomesha na mgeni, yule mgeni wake anaweza tu akaja anapata ushanga bure nini na nini, zawadi ng'ombe, kitu kama hivyo.
Zawadi. Ukivaa hii ama ukivaa nguo ya kawaida si unayovaa huko, nguo gani ambayo inakufanya wewe unajiamini sana?
Hii nyekundu.
Hii, kwa nini?
Kwa sababu hii tunaita kwa Kiingereza ni security color, ambayo simba akiona hii nyekundu, mimi sasa hivi ukitoa wewe sweta, simba akiniona mimi na akakuona wewe una t-shirt hii, lazima apite upande wako sababu ananiogopa mimi, kwa sababu mimi tayari ni morani na anaogopa hii rangi kwa sababu ni nyekundu. Ile ingine tunaita blue, wanaita ni sky, the women pray the God. Samahani kuwekea hizo maneno, kwa sababu ni sasa hii ina maana nini ni security color.
Sawa, haina shida. Yes. Na ile ya kijani?
Ile sio ya kijani, ni blue kama ile, wanaita kama ni sky.
Blue, blue. Yes, yes, blue. Okay.
Labda sisi wa Masai saa zingine hatuendi kanisani, ila sasa hivi watu wanajitahidi kwenda. Sasa hivi watu wanapata nani kidogo, ibada kidogo.
Ibada kidogo.
Sisi tulikuwa tunaamini miti ya mlima, tunaenda kuomba mlimani mvua inanyesha.
Ili mimi niwe morani, natakiwa kukaa hapa kambini muda gani?
Hiyo huo morani sasa hivi unatahiriwa, sisi tunatahiriwa mtoto akiwa na miaka 18.
Niwe morani yani kama wewe nikamiliki. Naam.
Unaenda porini kwa siku labda 20, unakula kama dume mbili au tatu, alafu ukirudi sasa za ng'ombe unakula, unakunywa ile madawa nini, unakuwa unapata mori nguvu.
Za ng'ombe. Nguvu na mori.
Saa ingine mtu anaweza hata kupiga ile unashtuka, unashangaa unatetemeka hivi. Na ni ile ni masimu ndio unatakiwa uwe unakuwa una start sasa hivi kuwa morani. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
Basi wewe ni morani sasa hivi, mimi na miaka 37.
Okay.
Mimi tayari nishapita umri wa morani.
Okay.
Maana morani inaanzia 14 kwenda mpaka 27, 25 kurudi hivi.
Kwa mimi nina miaka 3 kumaliza umorani.
Shafika.
Okay. Unaweza ukamchukua mtu ambaye tayari kijana kama mimi akaja huku na kwa muda mfupi akazoea mazingira ya huku na yeye akawa kama nyie.
Kabisa. Lakini sijui kama utaweza kutahiriwa, maana sisi tunatahiri ukiwa na miaka 14. Sasa wewe labda kama hujatahiriwa tu huwezi kuwa morani.
Kama tayari ameshatahiriwa mjini?
Mila yetu sisi.
Mjini hiyo hapana, hiyo
Lazima na wewe uwe utairiwe huko. Okay.
Yeah, upitie stage tu. Kuna saa ingine unaweza tukapitia stage haraka haraka. Vile umeshatahiriwa huko mjini, nakuja nabarikiwa na maziwa na nini, nakaa na kwa mara.
Zile alama, kuna alama wa mama sana ndio tunaona. Na wewe unayo eh?
Kidogo.
Okay. Hizi alama unawekwa ukiwa na umri gani?
Ukiwa na miaka mitatu, 4. Saa ingine wanawekaga kwenye ile waya, wanaweka kwenye moto, alafu wanakuweka ile nani ya round hivi.
Okay.
Ni decoration tu.
Tulikuwa kuna usemi huko mijini huko kwamba Masai mko katika maboma yenu hapa.
Ndio.
Lakini akifa mtu ama ndugu yenu mnafunga maboma yenu na yeye mnamfungia ndani, mnahama kwenda kuanzisha makazi sehemu nyingine. Hiyo ikoje?
Hiyo sasa hivi, zamani walikuwa wanafanya hivyo, mtu akifa, lakini ni baba zetu ndio walikuwa ni hadithi sasa hivi. Kwetu sisi alikuwa akifa labda anaweza tu akatupa huko, analiwa na ndege nini, anaachwa. Lakini sasa hivi kidogo ukifa wanachimba chini, Wanakufukia, wanazika.
Wanazika. Kwa sababu mmeshaanza kwenda kwenye nyumba za ibada zile kuomba. Okay. Kwa hiyo hiyo kasumba sasa hivi
Tunahamasishwa kwa watu kama nyie, namna ya kuishi fresh. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Basi mimi nikushukuru.
Ndio.
Tuendelee kuangalia maboma na tutazungumza vingine huko.
Program nyingine.
Ndio.
Hapo kuna na zile shanga shanga.
Shanga, yes.
Kuangalia kama umependa.
Si tuko na wewe, tutatuonyesha wewe hapo. Baba hiyo. Habari?
Salama.
Kwema? Habari ya hapa. Nimekuja kutembelea kidogo. Hivi nataka kukusalimia, habari unasemaje?
Sobai.
Sobai. Sawa. Sobai. Sawa.
Karibu sana.
Sobai. Okay.
Haya.
Asante leni, asante sana. Kumekuwa na utaratibu uliopo katika jamii zetu nyingine kwamba jamii hii ya Wamasai muda mwingine hawapendi na hawapati elimu. Katika boma hili ni tofauti kabisa. Wamejenga eneo maalum la shule ambapo watoto wao wanapata elimu na baadaye wanafaulu kwenda shule za msingi na kwenda shule za sekondari, na wao wanatarajia kutoa madaktari, marubani, lakini pia viongozi wakubwa wa nchi hii. Jambo ambalo limenishangaza ikanilazimu kufika kwenye darasa ambalo ni la wanafunzi wadogo ama chekechea, ambalo ndio mwanzo wao, na baadaye watakapomaliza mitihani yao wataelekea shule ya msingi. Twende tukajionee.
Naweza usichuje au unaweka kwenye kibonge unachuja. Na no. Airoroki enkerai apa. Kulo lewa logira airorie amu iltung'anak.
Hamjambo? Hamjambo? Nasoma eh? Naitwa nani? Nani wewe? Nani? Mwipa. Unaweza
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Safi sana, safi sana, safi sana.
6, 7, 8,
Na wewe njoo.
Wanyama. Simba.
Ulia juu.
Buni. Mbogo. Pundamilia. Chui. Tembo. Fisi. Faru. Nyumbu.
Safi sana. Pigeni makofi. Kidogo. Wow, pigeni makofi. Safi sana eh.
Safi sana, umesoma vizuri.
Ndio kindergarten ile watoto wadogo.
Safi sana. Yaani ile mwalimu. Haya, hongera. Safi sana kufundisha watoto, hongera sana. Haya, nikutakie kazi njema. Haya.
Serengeti, Ngorongoro.